Yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Sante Baba kwa rehema na pendo lako ambalo limetuatamia kipekee usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu kwa nguvu zako ambazo zimetufunika kwa namna ya kipekee. Ninakushukuru Baba yangu kwa neema yako hii ya kipekee mno. Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa uaminifu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jumatatu ya leo na wiki hii tena, Baba yangu, ninaomba ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya kuinuliwa, ikawe ni wiki ya utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tembea nasi, sema nasi, mioyo yetu inakutamani wewe, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi na wewe tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kuomba maombi, kuwa na mikakati ya maombi, na tumekuwa tukijifunza kwa habari ya mikakati mbalimbali ya maombi. Tulijifunza mathalani baadhi ya mikakati ya maombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Danieli, tukajifunza kwa Timoteo, na tumeendelea kujifunza kwa habari ya sala ya Bwana. Mikakati hii inatusaidia sisi kutengeneza na sisi mipango yetu na mikakati yetu ya jinsi ya kuomba. Na kuna sababu ya kujifunza maombi mkakati ya kwenye Biblia. Ni muhimu sana tukajifunza hii kwa sababu tunapoomba maombi mkakati ya kwenye Biblia, na ninapozungumza habari ya kuomba maombi mkakati kwenye Biblia, ninamaanisha ni sehemu ya orodha ya maombi yanayoweza kupatikana katika neno la Mungu. Tulijifunza kwa mfano hayo maombi ya Danieli, ya Timoteo na sala ya Bwana yanatusaidia sisi kupiga hatua katika kusonga mbele kulitumikia kusudi la Mungu. Kuna sababu kadhaa, acha tu niziseme kwa haraka haraka. Kuna sababu kadhaa ambazo ninataka Jumatatu ya leo, wiki hii nzuri ambayo Mungu ametupa tukamtumikie, zimeharibiwa na hali yetu ya anguko. Haijalishi ni kwa kiasi gani mtu wa Mungu alivyo wa kiroho au kwa namna yoyote, bado ni mwanadamu. Sijui kama ulishawahi kujifunza hili. Huwa ninapenda sana kulifanyia tathmini kwenye kanisa langu la nyumbani. Yaani, unapozungumza habari ya ubinadamu, kiuhalisia asili ya dhambi imetuharibu. Yaani haijalishi mtu ni kiongozi wa kiwango gani, bado dhambi imeharibu akili, mawazo na mioyo yetu. Kwenye Wakorinto wa kwanza 15:53 anasema, maana sharti huu mwili uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Kiuhalisia tunaishi kwenye miili ambayo imeharibika. Kwa hiyo tunahitaji sana neema ya Mungu kupiga hatua. Sababu ya pili kwa nini tuendelee kuomba hayo maombi, hatujui kipi cha kuomba kama tunavyopaswa. Haijalishi tu wa kiroho namna gani, bado hatuwezi kuona vitu kwa uwazi kwa 100%. Sijui kama unalijua hili. Sijui kama unalijua hili. Kwenye Warumi 8:26 inasema, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Kwenye Wakorinto wa kwanza 15:12, Wakorinto wa kwanza 13:12 inasema, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo, kwa jinsi ya fumbo. Neno hili linatufundisha kuwa hatuoni vitu kwa ukamilifu. Kama ingekuwa ni kwa habari ya asilimia, ni mambo ya kiroho kwa 100%. Ngoja nikutafakarishe hili. Wakati tunakuja, Mungu alivyokuwa ameniita katika eneo la Dodoma, Tulipata shida sana kutafuta eneo la huduma. Tulipata shida sana mpaka siku moja nikawa najiuliza, tuna Roho Mtakatifu, kwa nini Roho Mtakatifu asituonyeshe tu pap mara moja tukalichukue lile eneo tuanze huduma? Sijui kama unanielewa. Nikakumbushwa ubinadamu, ubinadamu. Kwa anaposema tunaona kwa kioo, anasema maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo. Mstari huu unatufundisha kuwa hatuoni vitu kwa ukamilifu. Unapoona maono, kile kinachotokea hasa ni kwamba unavutwa kuelekea katika ulimwengu wa roho. Kadiri unavyovutwa zaidi, ndivyo maono yanavyokuwa wazi zaidi. Katika hali fulani, unakuwa unavutwa kutoka katika mwili wako, kama Mtume Paulo alivyosema, alijua mtu aliyekuwa amechukuliwa hadi mbingu ya tatu. Kwenye Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili wa tatu na anasema, namjua mtu mmoja katika Kristo, mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi. Yaani mtu huyu hakujua hata kama alikuwa katika mwili wake au la. Watu wengi hawavutwi mbali sana na maono yao mara nyingi. Ndio maana mara nyingi anakuja katika njia ya picha isiyojulikana vema. Kama utakumbuka jana, ndio maana nikasema kuna wakati Mungu anazungumza nasi kwa mafumbo. Ndio maana ni vizuri tukamuuliza Mungu, unamaanisha nini halisi hapa baba yangu? Unamaanisha nini hapa? Kwa watu wengi huwa tunavutwa mbali sana na maono na mara nyingi huwa yanakuja katika picha isiyojulikana vema, ambayo tunakuwa hatuna hakika nayo kabisa. Kwa kweli mengi ya yale ambayo watu huwa tunayaita ni maono yanakuja katika picha isiyojulikana, au kile tunachokiita maono au nabii, kiuhalisia ni mvuto tu wa mambo tunayoyaona bila kuyaelewa vema. Mara nyingi twahitaji sana msaada wa Roho Mtakatifu kutuongoza hata kwenye maombi yetu tunapoona maono. Tunapoomba hata wakati mwingine kwa kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu huwa anatawala maombi yetu. Lakini Roho Mtakatifu tayari amekwisha tupatia mwongozo wa maombi kupitia maneno ya Yesu na nyaraka mbalimbali kwenye Biblia. Kama tutafuata miongozo hii, itakuwa takriban ni sawa na kuomba kwa kunena kwa lugha, kwa sababu neno hutuongoza katika jambo la kutuombea. Neno hutuongoza kuombea kitu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Neno hutuongoza kuombea kitu on a perfection. On a perfection. Ndio maana muombaji kujua neno la Mungu ni muhimu sana. Ni muhimu sana mpendwa wangu. Ni muhimu mno kuelewa neno la Mungu, kwa sababu neno linakupeleka kuomba on a perfection, linakusaidia kuomba kwa ukamilifu sawasawa na neno la Mungu. Sababu ya tatu, omba maombi ya kimkakati ya Biblia, kwa sababu njia zetu sio njia za Mungu. Kwenye Isaya 55:8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mpendwa mwana wa Mungu, haijalishi tunakuwa kiroho namna gani, bado sisi ni wanadamu katika mwili huu. We are still human beings. Bado ni binadamu. Wewe ni mtume, wewe ni askofu mkuu, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti wa kimataifa, bado wewe ni binadamu. Na mambo yatatokea, uweze ukaimagine. Utajiuliza ilikuwaje hili halikuwekwa wazi mbele yangu. Shida ni nini? Ubinadamu. Yaani bado Mungu anaweka mstari wa kututenganisha sisi kama wanadamu, na yeye anabaki kuwa Mungu. Nimemwona Mungu mara nyingi akinifundisha mambo ambayo wakati mwingine nilifikiri eti ninayafahamu. Nakwambia, kumbe kuna vitu Mungu huwa anataka vifanye kwa wakati kabisa, kwa sababu njia zetu sio njia zake. Sijui kama ulishawahi kujiuliza mpendwa, kwa nini wakati mwingine Mungu huwa anachelewa kwa makusudi kutupa baadhi ya karama?
Yeye Mungu wakati mwingine huwa anakuwa amekwisha kutuona kabisa kwamba huyu mtu nikimpa sasa hivi karama hizi, bado huyu ni mtoto mdogo kiroho, ni mtoto mdogo, hawezi akalisimamia kusudi langu kabisa. Kwa hiyo ni vizuri tuombe maombi ambayo yako sawasawa na neno la Mungu. Mungu huwa anajua mambo tusiyoyajua, anajua mambo tusiyoyajua. Mawazo yake yako mbali sana mpendwa na sisi. Kwa hiyo ni vizuri tukaendelea kuomba maombi ya kwenye Biblia kwa sababu yatatusaidia. Mawazo yetu sio mawazo yake. Yeye Mungu kwa sababu anafahamu anachotuwazia, ataleta kitu kwa ukamilifu katika kila ambacho anatusaidia. Kwa hiyo jioni nitamalizia hizi sababu zingine. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Tunatamani kujua kuomba. Tunatamani kujua kuomba Mungu wetu. Naomba Roho Mtakatifu utusaidie. Wiki hii tunapoenda kutembea nawe, tusaidie kujua hili katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu Jumatatu ya leo na wiki hii mpya. Neema ya Kristo isikupungukie. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443873. Mungu akubariki.